Tunataka kuwatoa, si ndio? Waende home wote. But swali rahisi, huyu ni gavana wetu hata wangapi? Huyu ni gavana wetu wangapi? Si ndio? Whether yeye ndo worst ama best, huyu ni gavana wetu wangapi? Kumaanisha tumejaribu mara ngapi? How many of you know the budget of Nakuru County? How many of you know how much has been put for markets ile ya pale? How many? We are just not looking at it. Na ndio maana mtu anaitwa Morara Kebaso, si mnamjua? Information Morara Kebaso wako nayo haitoi mahali special, anaitwa tu kwa internet. So you're able to know MCA wako wa Nakuru East, MCA wako wa Nakuru West, what were they to do? Hizo documents ziko online. So before tuseme tunataka kubadilisha, before tuseme tunataka kuwatoa, before tuseme hii maneno yote, what do we know about our country and how it works? Habari zenyu? Wangapi wanajua budget ya county ni ngapi? Kama unajua budget ya Nakuru County. Number 2, wangapi wanajua budget ya Kenya? Wangapi wanajua budget ya Kenya? Hapana, swali rahisi. Wangapi wanajua budget ya Nakuru County? Wangapi wanajua budget ya Kenya? Wangapi wamejisumbua kuitafuta? Si iko online? Kwa sababu what he's saying is true. Tumechoka nao. Lakini inamaanisha nini? Kwa sababu time election ikifika, ni nani kama sio Ruto, kama sio Gachagua, kama sio Raila, kama sio Kalonzo, ni nani huyu mnataka kupea? True, si ni mtu mpya? But ndo mpee mtu mpya, si kwanza lazima muelewe nchi yetu inafanya kazi aje. Number 1, budget ya Kenya una need to kugoogle. Ndio maana nimewauliza kama mnajua. Are you concerned with your country? Budget ya Nakuru hau need kuenda county, una need to kugoogle. Kama wewe ni wa Nakuru East, sio ni one of the sub county. Budget ya Nakuru East iko online. Wangapi wameiona? Wangapi wanajua pesa ya soko ni ngapi? Wangapi washai kuja public participation? My point is very simple. If you intend to change the nation, you need to participate. You need to participate. Kwa sababu hii information iko. Nani ako na simu sahi? Si uko na simu yako? Hebu chukua, andika Nakuru County Government. Option ya kwanza itakuja nakuru.go.ke. Utapata hizo vitu hapo. And here is where huwa tunashindiwa. Because the information is there. We are just not looking at it. Na ndio maana mtu anaitwa Morara Kebaso, si mnamjua? Information Morara Kebaso wako nayo haitoi mahali special, anaitwa tu kwa internet. So you're able to know MCA wako wa Nakuru East, MCA wako wa Nakuru West, what were they to do? Hizo documents ziko online. So before tuseme tunataka kubadilisha, before tuseme tunataka kuwatoa, before tuseme hii maneno yote, what do we know about our country and how it works? Because that is where we go wrong. That is where we go wrong. Kwa sababu we do not understand. Na ndo wanakuja hapa, oh, nitajenga barabara, kazi ya MCA ama ya MP sio kujenga. Hiyo sio kazi yake. But yake kuja simame hapa aseme nitawajengea barabara, nitawajengea nini, nyi wote mnaitikia. Hawezi, juu sio kazi yake. Kazi yake ni kutengeneza sheria, una get, na representation. My point is very simple. If things are going to change, the Gen Z did something very, although hatukuwa support, na nikisema hatukuwa support namaanisha wengi wetu naona hapa ni wazazi. Watoto wetu ndio walitokea kwa hii barabara na wakateta. Na after wameteta hatukuwa join, tulisema haya nike. Sasa juzi daktari wame strike, walimu wame strike. Unanget? Baba hakuja kuharibu, baba alikuja kuprotect watu wake wa political class. Yeye hakukuja kuharibu.
Hakukuja kuharibu, baba alikuja tu kuprotect watu wao, political class. Sisi ndo civilians. So baba alikuja tu kuprotect the political. But here is the problem, and I will ask you again, how many of you know the budget of Nakuru County? How many of you know how much has been put for markets ile ya pale? How many? How many of you know how much? How many of you even know the documents that the county uses to do budget? How many? If you know. And that is where we go wrong. Because tunateta, lakini hatujishughulishi kuelewa mambo ya nchi yetu. Na wenye wanaelewa, how do you know it? Here's a question. How would you know? And I have told you, take your phone. Just write Nakuru County Government. The documents that are contained there, one of them is the budget, EPTA. Kama yeye ni wa Nakuru East, iko hapo imeandikwa Nakuru East, pesa ya soko, pesa ya wapi. Once you know, here's the thing, once you know, si kuna mtu anaitwa Morara Kebaso. Kenya inapea Morara nguvu ya kuongea vile anaongea ni kwa sababu anajua. Kuna kitu inaitwa auditor's report. After every financial year, the auditor will come and audit and say hii pesa ilikuwa imetengwa bilioni 1 ikatumia bilioni ta. If we do not read, if we do not read, if tutategemea TV, if tutategemea social media, if tutategemea radio, and we do not read, the trick is that hii information yote iko, ni ati sisi kwanza hatuisomi. Na nimewaambia virahisi, iko hapa, hata ukiandika tu Nakuru County budget. Haya, question 1. Haya, kuna swali rahisi ukishasoma, swali rahisi.
Hebu nikwambie, nyamaza, nyamaza, wacha mzee aseme.
Shh.
Wewe, sisi tulikuwa kwa Yesu na tukaongea na watu wale wako kwa Yesu, wakatuambia sisi tunangojea kitu baba. Sisi hatuna haja, tukichagua mtu, tukichagua huyu anakuja anachokota ile pesa tulikuwa na kesho.
Haya,
Sisi tulikuwa na Rais Kibaki ndiye alifanya mambo mzuri.
kuna mtu ameuliza swali, wacha nijibu swali. Ukishasoma inasaidia aje? Sio ndo swali? Hata swali lingine ni utaisoma aje? So number one, utaisoma aje? Naweza ongea? So number one,
Tuambie.
number one, number one, hello, hello, hello. Number one ni utaisoma aje? Cause before tupige kelele, si lazima tuelewe.
Tunafaa tuambie bro, ni kwa nini tunalipa tax na hakuna dawa hospitali? Ni kwa nini tunalipa tax na barabara ni shimo?
True. And I agree.
Kwa nini tunalipa tax alafu hiyo the same money tunaongelea hapa?
Hata potholes ziko hapa hivi.
And I agree.
Kwa nini hiyo barabara haijaundwa na budget?
Kuna potholes.
Hiyo ndio inafaa unatuambia.
And I agree. No, no, no.
Tuambie ni kwa nini hizo vitu hazifanyiki.
And that is what I am trying to say. Number one,
Kwa nini huyo anakuja analipishwa do? Kwa nini huyo analipa pesa? Na anaibiwa? Kwa nini huyu jamaa analipa tax na hakuna security anakuja kuibiwa? Na kwa nini county itakuja ichukue do?
naweza ongea?
Hivyo tuambie hivyo.
Naweza ongea? Naweza ongea?
Wacha abonge.
Nimeanza na kusema hivi. Nimeanza na kusema hivi.
Yes, sema.
Difference yetu na ma MP ni moja. Ma MP wanaelewa process. Sisi tunategemea TV na social media. So number one, kama tutapigana nao, we also need to understand the process. Tuitikie. Otherwise tutakuwa tu tunateta na lakini hatuelewi hii budget walitengeneza aje. Si tunateta kenye tunaona kwa TV na kenye tunapitia. Kenye tunafaa kufanya ni namba moja. Number one, na ndio maGen Z uliona wakifanya hapa. We need to stop allowing them to come up with these things bila kutuuliza. Sijui kama unanielewa. We need to stop them, and Gen Z did a very good thing. We need to stop them from doing these things Without coming to ask us. Public participation si kitu ya siku moja. Kama hatujaelewa tunaenda tunawaambiaje MCA, hii kitu hatujaelewa. So ni nini unaenda kupiti? Number 2, na hii ndio ya mwisho. Muitikie pia, tuitikie kusoma pia.
Huwezi pata.
Yes, tunataka kuwatoa, si ndio? Waende home wote. But swali rahisi, huyu ni gavana wetu wangapi? Huyu ni gavana wetu wangapi? Si ndio? Whether yeye ndo worst ama best, huyu ni gavana wetu wangapi? Kumaanisha tumejaribu mara ngapi? Kuna difference. Why? That's my question. Ni kwa sababu sisi wenye nguvu hatukaangi kama watu wenye nguvu. Hii ni mara yetu, gavana wetu wangapi? Si ni ukweli? Ni kumaanisha tumejaribu mara tatu na bado results ni the same. Kwa nini? Issue ni ati as the voters we do not take time to understand, and I will say this, I'm part of it. MP for example, MP akikuja hapa akwambie nitawajengea barabara, na Kikuyu macio ni maheni, ni maongo. Kwa nini? Hiyo sio kazi ya MP. Kazi ya MP ni kenye mnaona parliament, kutengeneza sheria. CDF si yeye anaimanage, si yeye ameisimamia, ni ati tu ni yeye. Get my point right? Hii ni mara yetu ya tatu kuwa na governor. What are we doing wrong? Sasa, asanteni.